Michezo na burudani, na yupo hapa Jenjo John. Vipi dirisha dogo usajili umefikia wapi? Naona heka heka zinazidi kupamba moto.
Tunasubiri, tunajua kila kitu kinakwenda na wakati, na tunajua kwamba itakapofika muda tutajua vilabu vimesajili nini na kila mtu atavuna hicho panda.
Ni kweli.
Naam, karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jen John. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amekutana na Waziri wa Sanaa na Utamaduni wa Afrika Kusini kwa lengo la kuzidi kuimarisha ushirikiano wa nchi hizi mbili katika sanaa na utamaduni na kuimarisha makubaliano waliokubaliana mwaka 2011. Mwandishi wetu Asha Haji ameandaa taarifa ifuatayo.
Waziri wa Sanaa na Utamaduni wa Afrika Kusini Nathi Mthethwa akiwa na ujumbe wa watu 7 wako hapa nchini kwa muda wa siku 3, ikiwa ni kuimarisha ushirikiano kwa nchi hizi mbili pamoja na kubadilishana mawazo namna ya kuendeleza sanaa na utamaduni. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema wizara yake itajifunza mambo mengi kutoka kwa waziri huyo, hususani kwenye sekta ya sanaa.
Lakini kushirikiana kwenye maeneo ya haki za wasanii. Wenzetu Afrika ya Kusini wamefanikiwa sana kutengeneza mifumo ya kisheria ya kulinda haki za ubunifu, sio tu sanaa, haki za ubunifu ambao copyright zote kwa pamoja zinaingiza pia swala la haki za sanaa. Lakini la mwisho ni hili la kuongeza mahusiano kati ya nchi zetu hizi mbili, na tunatamani mahusiano haya yawe ya watu kwa watu badala ya kuwa ni mahusiano ya viongozi tu, yawe ni mahusiano ya watu kwa watu.
Mbali na kuimarisha sekta ya sanaa, pia wanaimarisha makubaliano ya kihistoria waliokubaliana mwaka 2011, ikiwa ni kutunza historia ili zisipotee.
Kwa hiyo tukadhani ni vizuri kuwa na historia hii ya harakati za ukombozi, na hili lilikuwa azimio la hizi nchi mbili, lakini pia ni azimio la Umoja wa nchi za Afrika kwamba zitengenezwe route. Ndio maana hii habari ya Roads to Independence, itengenezwe route ya ukombozi, jinsi ukombozi wa bara la Afrika ulivyofanyika, kwa sababu hofu yetu ni kwamba tusipoiandika hii historia wenyewe, kuna watu wataiandika na wataikosea kwa namna moja ama nyingine, na wanaweza wakaandika kwa jinsi wanavyotaka.
Waziri Mthethwa pamoja na ujumbe wake watatembelea maeneo mbalimbali ya kihistoria ikiwemo mkoa wa Morogoro ambako kuna makaburi ya ndugu zao. Maeneo mengine ni Dodoma, Iringa pamoja na Mbeya.